Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Hamisa Mobetto na watoto wa Hamisa Mobetto, yaani mtoto ambaye amezaa na Diamond Platnumz na mtoto ambaye amezaa na Majizo. Hamisa Mobetto baada ya kuposti video hii kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ilionyesha watoto hawa wawili wote, Juma Lokole amechukua na kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram na kuja kutoa neno lake na kutia neno kwenye moja ya video hiyo ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Juma Lokole yeye alikuja akasema kwamba hawa watoto wanapendanaga sana. Mwenzenu akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za makopa kopa. Basi shemeji akiona hivi lazima atume hela ya malezi. Basi shemeji ambaye ni Kevin Sowax akiona upendo wa watoto hawa wawili, basi lazima atume pesa ya malezi. Kisha akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao, na akaposti moja ya video hii hapa.
Like spraying water.
I think so.
I like elephants. They do.
They do?
Wow! Look, I see a picture of Mary Brown over there. There's a giant castle.
Okay. A giant castle. That's
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Juma Lokole anakuambia kwamba watoto hawa wanapendana kinoma noma. Shemeji akiona upendo wa watoto hawa, upendo mkubwa kutoka kwa watoto hawa wadogo, basi ni lazima atume pesa ya matumizi. Inamlazima atume pesa ya malezi kwa sababu ya upendo ambao wanauonyesha watoto hawa wawili. Yaani mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ana baba wengi sana, mara Billnass, mara Jagwa na watu wengine, lakini na mtoto wa Majizo. Shemeji Sowax Juma Lokole, nadhani umeusikia ujumbe wake aliouandika, lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akizungumzia kuhusiana na video hii ambayo Hamisa Mobetto alipost katika ukurasa wake wa Snapchat, lakini Juma Lokole yeye ameposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Hamisa ana watoto wazuri alafu kazaa mapema. Saizi yeye ni mrembo kweli kweli, mapema ndio best. Lakini Zari njoo huku waone wanaiga sauti na Kiingereza. Lakini huyu hapa akaja akaandika akaweka emoji za kucheka tu, lakini copy ya Zari hii jamani. Copy ya Zarina, copy ya Zari the boss lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa wanaweza kutufanya tufe kwa presha. Mimi hawa wanangu nitawafundisha Kilangi haraka sana. Naambiwa haya Mavingereza anaweza kukufanya ufe mapema. Wanaye yeye atawafundisha Kilangi kabila ambalo ni la kwake. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani wewe eti shemeji hatuna hela. Kaka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba mbona anatembea kama Mondi? Sema huyu mtoto ni wake, shida Mondi anagawa mno, mbegu zinakosa nguvu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnahangaika na Hamisa, akaweka emoji za kucheka. Mnaandika caption mnamuingiza Diamond, hamjakaa sawa mnamtaja Kevin. Akaweka emoji za kucheka. Hamjasema mpaka mseme, na bado na mtasema. Na hivi huwa hajibu kwa makasiriko kama Andunje. Akaweka emoji za kucheka. Lakini anatembea kama baba yake. Lakini huyu wa kiume ni mtoto wa nani? Mbona mweupe kuliko simba jamani? Akaweka emoji za kucheka. Kuna kipindi fulani watu walikuwa wanamsema Tiffah hana nywele, ila huyu wa kwake kaweka dawa kabisa, ila pia hana kama mie. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mnamzungumzia sana Hamisa, kawafanya nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu wa kiume ni Diamond, yani hiyo miguu ndo kabisa chibu wa machibu. Lakini huyu hapa, ila we ni mshenzi sana. Lakini huyu hapa Juma, acha wivu na makasiriko yako, lakini anatembea kama Diamond Platnumz. Mbona hadi kutembea kama Diamond Platnumz? Lakini huyu hapa jamani, huyo wa kiume mbona kila anavyokuwa Umondi unamwelekea kabisa. Wanafanana dada yake mtoto wa Nandy. Oh. Unaambiwa Dylan anafanana na dada yake. Ni mtoto wa Nandy. Sasa maoni kama alivyoandikwa hapo, wengine akisema mtoto kadiri anavyoendelea kukua anaendelea kufanana na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapi dada ma makeup ndio mambo yote ulituambia ana kovu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mtoto huyu anafanana na Diamond Platnumz. Sema Diamond kujirudi anaona aibu kwa sababu alishamkana. Naambiwa mtoto anafanana na Diamond Platnumz. Sema Diamond kujirudi anaona aibu kwa sababu ameshamkana. Maoni kwa kweli ni mengi kinomanoma. Simba la Masimba, kuna ujumbe wako huku. Kuna ujumbe wako kutoka kwa Juma Lokole. Hakikisha wadau wamekuja wakasema mtoto kadiri anavyoendelea kukua anazidi kufanana na wewe. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.